Bwana, mambo poa. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema. Tumeweza kukutana tena mahali hapa. Ilikuwa ni wiki ngumu sana kwa timu zetu za Simba na Yanga kwenda kupeperusha bendera ya Tanzania, lakini tunashukuru timu zote zikaweza kuvuna alama, maana lilikuwa ni swala la kitaifa. Kwa hiyo leo hii tupo hapa kwa Chamazi FC kuja kuchukua alama tatu dhidi ya KMC. Mechi itakuwa ni ngumu sana. Ukiangalia kama KMC ni timu ambayo inapenda sana kuipania Simba. Kwa hiyo mechi kwenye makaratasi itakuwa ni ngumu sana, lakini Simba tumejipanga kupitia ugumu huo huo kuweza kuvuna alama tatu hapa kwenye uwanja wa Chamazi. Ukiangalia Simba ndio mechi pekee ya pili ya Benchika hasa kwenye ligi. Ukiangalia mechi ya kwanza dhidi ya Kagera Sugar tumeweza kuwin. Kwa hiyo mechi ya leo pia tunahitaji kuwin ili kusudi kusogea sogea zaidi, kwa sababu tuko nafasi ya tatu. Tumecheza mechi 9 na tuna alama kama 22. Kwa hiyo mechi pointi za leo ni muhimu ili kusudi tuweze kusogea sogea kidogo walau hata nafasi ya pili. Ukiangalia mtu kama KMC naweza nikasema ni marehemu ambaye yuko ICU, anapambania pumzi yake ya mwisho ili kusudi kuweza kusogea sogea zaidi. Ukiangalia mechi zake amecheza mechi zaidi ya 13 na ana alama 20. Kwa hiyo mechi ya leo kama mambo yatakuwa vizuri zaidi tunachukua pointi tatu hapa na magoli mengi zaidi na zaidi na zaidi. Kama isingekuwa ni swala la maafa ya Hanang' mechi ya leo tungeweza kushinda walau goli 10, lakini hatutaki mambo ya kitaifa maafa yatokee mara mbili mara mbili, bendera kushuka ni mlingoti.
Kwa nini unasema KMC wanapania mechi yenu na sio mechi nyingine?
Timu kubwa, unajua kuna maajabu ya mpira, nasemaga kila siku timu ndogo kuzifunga timu kubwa. KMC naye anataka aonyeshe umwamba kwa mwamba zaidi. KMC naye anajitutumua ili kusudi naye aoneshe amemuonesha Simba kitu cha tofauti. Kwenye mechi ya leo mimi naweza nikasema ni wahanga wamekutana. Mimi ni muhanga wa tano, KMC ni muhanga wa tano. Ukiangalia KMC hana performance nzuri kwenye kiwanja hichi cha Chamazi kwa sababu ameshafungwa zaidi ya mechi mbili kwenye kiwanja hichi cha Azam, amefungwa na Yanga goli 5-5. Kwa hiyo hana performance nzuri sana. Ukiangalia hata kwenye mechi ambayo ametoka hapa, baada ya kutoka hapa ameenda kule Karatu amedraw. Kwa hiyo ni katimu ambako kanajitafuta tafuta na kenyewe kuweza kusogea sogea. Kwa hiyo Simba tumejipanga vizuri, Simba tumejiandaa kila idara kuweza kuwin pointi za leo. Pointi za leo ni muhimu kweli kweli ili kusudi tuweze kusogea sogea kwenye ligi na kuwa kwenda kukimbilia kombe la NBC.
KMC yuko nafasi ya 4. Wewe haupo kabisa hata top 4 ukiwa kama Simba Sports Club. Huoni kama inakupa ugumu sana kwa upande wako, sababu kwa ubora wako na ukubwa wako hata top 4 hauna?
Mimi nipo kwenye top 4. Anaanza Azam point 31, anafuata Yanga 27, nafuata mimi point 22, nani KMC ana point 20. Kwa pointi za leo zinanisogeza mimi mpaka kwenda kwenye nafasi ya pili kama matokeo yangu yatakuwa mazuri, japokuwa mimi nasemaga mpira dakika 90, napendaga sana kumheshimu mpinzani, ila kwa mechi ya leo tumejipanga zaidi na zaidi kukusanya mapato ya KMC ili kusudi tuweze kulipa madeni ya baadhi ya wachezaji ambao wanatudai.
Chama leo anakosekana, na sio kukosekana tu, Chama amesimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu. Wewe kama shabiki wa Simba Sports Club una nini la kuongea kwa klabu yako ambayo imefanya kitendo kama hicho?
Kwanza mimi Chama naichukulia ni dhahabu ambayo imetupwa kwenye matope. Dhahabu iliyotupwa kwenye matope haihitaji maji mengi sana kuisafisha, kuigundua hii ni dhahabu. Chama ni dhahabu iliyotupwa kwenye matope. Unaweza ukachukua tu hata tishu au ukaifuta. Swala la nidhamu, nidhamu ni kila kitu hasa kwenye maisha ya kawaida na maisha ya mpira. Nidhamu pia ndio inatengeneza performance nzuri ya mchezaji. Mimi siku zote nasemaga mpira unaanza kwenye ubongo, alafu miguu ni vitendea kazi. Kwa hiyo usipokuwa vizuri kwenye mambo ya nidhamu, mpira huuwezi. Chama ameshatufanyia maajabu mengi sana. Chama ameshafanya vitu vingi sana kwa wanamsimbazi. Ameshatufanyia vitu vizuri na sisi Simba tumeshafanyia vitu vizuri. Kwa hiyo Chama kama analeta utovu wa nidhamu au kuna kitu bora ambacho amekiona, mimi kama mwanamsimbazi naomba viongozi wangu watumie akili na kuweza kumwacha, kwa sababu ili swala la Chama linaweza likatutoa mchezoni tusiweze kuwin. Kwa hiyo la Chama tuliweke, nadhani kuliweka pembeni, kamati itakapojibu kule, na kama anataka kuondoka nadhani wampe mkono wa kwaheri, mkono wa kwaheri kusudi na kumtakia baraka akaendeleze soka sehemu nyingine. Simba ni timu kubwa na Simba sio kubwa kama Chama. Klabu ni kubwa na itaendelea kuwa kubwa. Kwa hiyo Chama kama ameruzi nani behavior, waachane naye, maana tuna kikosi kipana ndani ya kocha Benchika. Watu wengi sana wataiachia timu na kumwachia Benchika aendelee, kwa sababu Benchika ni kama mwanajeshi aliyokuja na fimbo, anataka nidhamu, maana nidhamu ndio inaleta hata mpira kuendelea. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu leo kuna wachezaji wengi sana watatumia lile pengo la Chama, wataliziba vizuri na tutaweza kuwin pointi za leo.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe kama shabiki wa Simba, upo upande wa Chama ama upo upande wa Simba Sports Club?
Mimi hapa kwenye swala la nidhamu, mimi naweza nikawa upande wa Chama au upande wa klabu, japokuwa sijajua jambo lenyewe likoje, lakini Chama ameshatufanyia wana Msimbazi makubwa sana, lakini sio kwamba utufanyie mambo makubwa ndio aje ya misbehavior. Chama ndio maana nimesema ni dhahabu iliyokuwa kwenye matope. Ameshatufanyia wana Msimbazi mengi, ameshatuvusha, ameshawatoa mpaka wagonjwa ICU kuwapeleka kwenye soka. Watu walikuwa wamezidiwa kwa sababu ya soka la Chama, kwa sababu ya magoli ya Chama, kwa sababu ya maajabu yake, wagonjwa walipata na afadhali. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, japokuwa swala sijalijua vizuri kinagobaga, lakini kama swala la nidhamu, na nidhamu ndio inamfanya mchezaji aweze kucheza, naomba waachane naye. Ni wakati sasa wa Chama kuiacha Simba iendelee, kwa sababu klabu ni kubwa, Chama ni mdogo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Chama waweze kuachana naye, kwa sababu ukiangalia hata Chama anasumbua zaidi hasa kwenye haya madirisha ya usajili. Ukiangalia hata kabla pre-season kulikuwa kuna tukio kama hili. Kwa hiyo mchezaji kama huyo wana Simba, mimi naona sasa hivi ameshafikia yale malengo mwisho. Nadhani atuache tuendelee na timu yetu, kwa sababu kila mwaka tulikuwa tunatafuta sufuria. Sasa hivi tumeshalipata sufuria ambalo ni Benchika. Sasa hivi ni muda wa kuchambua mchele. Kwa hiyo mchele mwingi sana na machuya vitajitenga ndani ya kocha Benchika. Benchika
Kwa kama anataka kwenda aende.
kama anataka kwenda ni mkono wa baraka, na wampe heri kabisa na wamwombee baraka, na tena sitaki hata wachelewe. Natamani tena kumuona Chama anacheza hata timu nyingine kwenye ligi yetu hii, wampe mkono wa kwaheri na release letter iwai mapema ili kusudi Chama akaendeleze karia yake, kwa sababu football ndiye maisha yake.
Kwa unavyoona mfano akiondoka, huoni kama pengo ni kubwa sana na ni ngumu sana kumpata mchezaji kariba ya Clatous Chota Chama?
Nidhamu ndio muhimili kwenye sehemu yoyote, iwe kanisani, iwe kwenye maisha yetu ya kawaida, nidhamu ndio kila kitu. Kwa hiyo tulimwacha Morrison kipindi bado tunamhitaji sana, bado tunahitaji huduma yake kwa sababu ya nidhamu. Ukiangalia kama mchezaji Mario Balotelli ni mchezaji mzuri sana, lakini nidhamu yake ndio ilifanya aachwe na timu. Na Jose Mourinho alishawahi kumwambia kwamba kama nimekushindwa mimi, huko kwingine uwezekani. Tumemwacha kama Mkude, swala la nidhamu. Kenda umeona amehamia upande wa pili, mambo ni yale yale. Kwa hiyo nidhamu ndio msingi, matendo yako kwa jamii ndio ibada tosha kwa baadaye. Kwa mimi kwa upande wangu nalibariki hilo swala, na viongozi wa Simba naomba wampe mkono wa kwaheri ili kusudi akaendeleze soka mahali pengine. Naam.
Leo kuna uwezekano wa kushinda maybe magoli zaidi ya moja.
Tunashinda magoli zaidi ya mengi. Ukiangalia chini ya kocha Benchika timu imeimarika kuanzia kwenye safu ya ulinzi, kwa sababu ukiangalia mechi za nyuma tulikuwa tunaruhusu magoli. Unajua ni bora usifungwe na ni bora usishinde, lakini Simba tulikuwa tunashinda, lakini clean sheet yetu inaharibika. Kwa hiyo ukiangalia tokea Benchika ishike timu, tumecheza mechi lakini hatujaruhusu goli. Ukiachana na lile goli la jioni zaidi la Wydad Casablanca, lakini timu haijaruhusu magoli. Ukiangalia kwenye ukuta wa chuma sasa hivi ndio ukuta imara. Ukuta wa chuma sasa hivi umepigwa plasta, hata inyeshe mvua ya chuma huwezi kuona matobo matobo. Na kwenye ushambuliaji naona kila siku kocha anajenga saikolojia ya wachezaji, tumeanza kufunga sasa magoli zaidi ya mawili. Kwa hiyo mechi ya leo isingekuwa maafa ya Anang, leo bendera ingeshushwa nusu mlingoti.
Kwa hiyo hapo kwenye ulinzi unamzungumzia Ayub Lakred.
E bwana, kwanza dhambi za Ayubu naomba wapewe wana Yanga. Yule ndio kipa ambaye amedaka penati ya Jablani tangu ajiunge 2018. Yule jamaa hajawahi kukosa penati yoyote, ila siku ile Ayubu Lakred akamwambia hapa upitishi mpira. Kwa hiyo Ayubu Lakred sasa hivi kusudi ukamuone labda upite mbinguni. Kwenda kumfunga Ayubu sasa hivi kwa ukuta wa chuma ule wa fence ya chuma, labda upite mbinguni.
Hata Diarra amedaka penalti.
Kudaka penati sio tatizo, unaangalia namna ya timu walioicheza. Unajua kuna watu wanaukosea sana mpira heshima, kumfananisha quality ya Wydad Casablanca na Medeama, kuifananisha nani quality ya Yanga na Simba. Simba ni level nyingine. Mimi leo nataka leo nitoe hadi kwa wana Yanga. Kama Yanga ipo kwenye klabu FIFA ranking zile kuanzia namba 1 mpaka 14, kama Yanga ataonekana pale, naomba wana Yanga wanikamate, wanipige kama paka alobeba mboga ya familia.
Asante sana.
Shukrani.